Unapoenda kufanya vipimo utaambiwa kwamba kuna majimaji ambayo yanaonekana yapo kwenye kizazi, yaani hili eneo la mji wa mimba, tukiwa tunamaanisha kwenye hizi kuta huwa kunaonekana kuna majimaji. Sasa haya majimaji mara nyingi watu wengi wamekariri kwamba ni PID. Hapana, sio ukweli, ni infection kweli yale majimaji ambayo yapo, ila yanaweza akawa ni kutokana na either kweli ni PID, chlamydia au changamoto ya fungus ambayo imekaa muda mrefu, hasa zile fungus za ukeni, na kupelekea unapopima unakuta una yale majimaji. Sasa haya majimaji yanapelekea uchafu unatoka kivipi? Ule uchafu ambao unaotoka ni kutokana na kinga za mwili wako huwa zinakuwa zinapambana na zile infections ambazo tayari zipo kwenye kizazi, yani ambazo zipo eneo hili la kizazi, hivyo kupelekea mtu huyo mara nyingi anaanza kujikuta anatokwa na uchafu. Sasa ule uchafu unapokuwa unatoka ndio inapelekea unapopima unaambiwa tayari una infection. Kila kitu cha kufanya ni vipi? Kwamba unaweza ukabeba ujauzito ukiwa na hali hii, lakini vipi kama utabeba ujauzito ukiwa na hali hii itakuwaje? Fuatilia kwenye video inayofuata, ila usisahau kushare kwa watu watano tu.